Matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa nPoint, ni kukaribishe katika Hot News ya siku ya leo, na kama kawaida Hot News tunakuletea matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya taifa. Mimi ni Rosette Swedi. Na moja kwa moja nikianza na habari zilizojiri kitaifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 22/23 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 5.9 sawa na ufanisi wa asilimia 97.9 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 6.0. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 6.1 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 21/22. Makusanyo haya kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na uboreshaji wa mifumo ya ukusanyaji kodi ambayo imerahisisha utaratibu wa ulipaji kodi kwa hiari, kuongezeka kwa uwezo wa walipa kodi katika kulipa malimbikizo ya kodi kutokana na serikali kuongeza kasi ya ulipaji kodi kwa marejesho ya kodi. Sababu nyingine ni kuimarika kwa mahusiano baina ya mamlaka na walipa kodi, ikiwemo utatuzi wa migogoro ya kodi nje ya mahakama pamoja na kushughulikia malalamiko ya walipa kodi kwa wakati na kujengea kwa imani kwa wafanyabiashara kufuatia uwezeshaji wa mazingira mazuri ya biashara. Na nikielekea huko kunako habari za kimataifa, puto la kijasusi la kutokea China lililoonekana nchini Marekani mapema mwaka huu liliweza kunasa picha na kukusanya taarifa za kijasusi kutoka kwenye tovuti za kijeshi za Marekani. Chanzo kinachofahamu swala hilo kimeiambia CNN. Puto hilo liliweza kuchukua taarifa na kuzifikisha nchini China, na serikali ya Marekani bado haina uhakika kama serikali ya China inaweza kuzitumia taarifa zilizokusanywa na puto hilo, jambo ambalo linazua maswali mengi kuhusu taarifa za kijasusi ambazo puto hilo liliweza kukusanya ambazo Marekani bado haizijui. Mpaka sasa jumuiya ya ujasusi nchini Marekani haijahakikisha tetesi za kuwa puto hilo liliweza kukusanya taarifa nyeti zilizojulikana kwa sababu teknolojia inayoitumia sio ya kisasa zaidi kuliko yale ambayo satellite za China zinaweza kukusanya zinapozunguka maeneo sawa. Kama ilivyoripotiwa na CNN, jumuiya ya kijasusi ya Marekani mwaka jana ilibuni mbinu ya kufuatilia kile inachosema ni vikundi vya maputo haya ya China zinazofanya kazi kote ulimwenguni, zinazothibitisha na jeshi la China. Shirika la kijasusi la nchini Marekani FBI bado inachunguza puto hilo, lakini hadi sasa maafisa wameweza kukusanya maelezo zaidi kuhusu jinsi kifaa kilivyofanya kazi, ikiwa ni pamoja na kanuni za algorithm zinazotumiwa kwa programu ya puto na jinsi inavyoendeshwa na kuundwa. Na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema Finland itakaribishwa rasmi kuwa mwanachama mpya wa NATO leo Jumanne. Tangazo hilo limezusha tahadhari kutoka Urusi ambayo imesema itaimarisha hatua zake za kiulinzi karibu na mpaka wao wa NATO pamoja na Finland endapo NATO itapeleka kikosi chote cha wanajeshi katika ardhi ya mwanachama wake huyo mpya. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema Finland itakaribishwa rasmi kuwa mwanachama mpya wa NATO leo Jumanne. Tangazo hilo limezusha tahadhari kutoka Urusi ambayo imesema itaimarisha hatua zake za kiulinzi karibu na mpaka wao pamoja na Finland endapo NATO itapeleka kikosi chochote cha mwanajeshi katika ardhi ya mwanachama wake huyo mpya. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO amesema Uturuki, ambayo ni mwanachama wa mwisho kuidhinisha Finland, itakabidhi idhini rasmi kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo. Rais wa Finland na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo watashiriki sherehe hiyo pamoja na waziri wa mambo ya nje. Katibu mkuu wa NATO amezungumzia matumaini ya kuiona Sweden nayo pia ikijiunga na NATO hivi karibuni. Na mpaka hapo mtazamaji wa nPoint sina la ziada, ni kusihi tu usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki, jina langu ni Rosette Swedi.